Habari za asubuhi msikilizaji wa Metro FM, karibu sana katika kipindi kizuri, kipindi kipendacho, kipindi cha Sayari ya Watoto ambacho huwa kinakujia kila siku za Jumamosi kuanzia pale saa 3 kamili mpaka 4 kamili za asubuhi. Mimi naitwa Charles Elisante, tutakuwa nami mwanzo hadi mwisho katika kipindi hiki. Hivi sasa msikilizaji, twende tukapate kujua matukio yaliyojiri kwa muda huu wa wiki nzima.
Matukio ya watoto wiki hii.
Kwa kuongezea kipengele hiki utakuwa nami Morris Po kwa habari za kitaifa na kimataifa, na mwisho tutamaliza na mwanaspoti wetu Monica Kanuti kwa habari za michezo na burudani. Kutokana na agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusu watu wanaoombaomba mjini, hivi sasa watu hao wamebadilisha staili yao ya kuomba na kuanza kutumia watoto katika shughuli hiyo. Akizungumzia hilo, mmoja wa vijana wanaofanya biashara ya kuuza maji Kariakoo amesema kuwa sasa hivi wale wamama na wababa hawaonekani kabisa huko barabarani wakiwa wanamkimbia Makonda, wanajificha na kuwatumia watoto hao kuja kuomba, alafu watoto wakija wanasema kwamba ametumwa na mama yake ili apate nauli ya kurudi kwao. Lakini lengo la kukataza watu hao kuombaomba ni kuwataka wafanye kazi ili kulea familia zao. Kwa habari za kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanaspoti wetu dada Monica Kanuti kwa habari za michezo na burudani.
Kampuni ya usambazaji wa saruji Afrika Kusini PPC imejitolea kudhamini michuano ya soka ya vijana chini ya umri wa miaka 18 kusini mwa Afrika COSAFA ambayo imeshindwa kufanyika kwa miaka miwili iliyopita. Michuano hiyo inarudi mwaka huu na itafanya jimbo la kaskazini magharibi mwa Afrika Kusini mwezi Desemba, na PPC wamepewa fursa ya kurefusha udhamini wao kwa miaka mitatu. Kwa matukio hayo ya michezo na burudani ndio tunahitimisha kipengele kizima cha matukio ya watoto yaliyoletwa kwenu nami mwana spoti wako Monica Kanuti pamoja naye Morris Paul. Endelea kusikiliza Sayari ya Watoto ya Metro FM. Shukrani.
Kufikia hapo ndo tumefika tamati katika kipengele cha matukio ya watoto wiki hii. Hivi sasa tupate hiki hapa. Msikilizaji wa Metro FM, Sayari ya Watoto ingependa kujua ni kwa namna gani kipindi hiki kimepelekea au kimeleta tofauti gani au mabadiliko gani katika maisha yako binafsi kwa namna yoyote ile. Lakini pia msikilizaji, kupitia nambari za simu ambazo ni 0755 31 42 04, 0755 31 42 54, lakini pia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni mtandao wa wanahabari watoto Tanzania kwenye mabano Young Reporters Network Tanzania, uweze kutuambia kipindi hiki cha Sayari ya Watoto kimegusa vipi maisha yako kwa namna yoyote ile. Lakini pia taarifa zote zitatunzwa kwa usaili, kwa usiri wa hali ya juu kwa madhumuni ya kufanya tathmini huru ya mtandao wa wanahabari watoto Tanzania. Usisahau kutuandikia ujumbe wako, lakini pia na mahali ambapo unaishi. Hivi sasa kupitia 0659100070 kuna messages zimenifikia humu ndani ya studio. Huyu anasema anaitwa Mzuma wa Mlutungulu. Anasema nilivyoelewa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, tabaka la ukame, mfano mazao kukauka na mavuno kukosekana. Kwa hiyo tutunze misitu ili tuepukane na haya mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana Mzuma. Anasema habari zenu wanangu hapo studio, hamjambo? Sisi hatujambo. Anasema Mungu awalinde sana, kwani nawapenda sana. Mimi ni kama baba, kipindi hiki kimenipa nguvu na mbinu mpya ya kuwaandaa wanangu kuwa viongozi bora hapo baadaye katika taifa hili la Tanzania, kwa kuwafundisha tabia njema, uvumilivu na mtazamo chanya ili kuleta amani, upendo na mshikamano miongoni mwa jamii watakayoishi. Anaitwa Yohana Joseph. Asante sana Yohana. Ukiwa unaendelea kusikiliza Metro FM, hivi sasa tuko katika kipengele cha majadiliano. Hivi sasa leo humu ndani ya studio tunazungumzia kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mada mezani, watoto tunadadavua.
Watoto wenzangu humu ndani ya studio, mambo wazima ninyi? Kaka Joeli za nyumbani bwana.
Nzuri kabisa.
Nikianza na wewe, hebu tuambie nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi?
Mabadiliko ya tabia ya nchi ni mfumo mzima wa mabadiliko au mageuzi katika hali ya hewa yanayojitokeza ambayo yanachukua muda mrefu au mfupi.
Watoto wenzangu humu ndani ya studio, dada Highness, kwa upande wako naye tuambie ni sababu zipi ambazo zinapelekea kupatikana kwa haya mabadiliko ya tabia nchi?
Asante. Kwanza kuna ukataji holela wa miti. Tunavyozungumzia ukataji wa miti, tunazungumzia pia swala la uharibuji wa misitu, kwa sababu misitu ni moja kati ya vitu vinavyoita mvua. Sasa inapotokea kwamba miti inakatwa, ina maana kunakuwa kuna ukame katika maeneo mengi na inasababisha upungufu wa mvua katika maeneo mengi ya nchi.
Msikilizaji, hivi sasa tunaungana na mwanahabari mtoto mwenzetu Getrude Clement ambaye hivi sasa yuko Dar es Salaam akijiandaa na safari yake kwenda nchini Marekani. Dada Getrude Clement,
Je,
mambo?
poa, habari za asubuhi.
Nzuri tu za huko.
Za huku ni nzuri kabisa.
Atuambie lengo la safari yako kwenda nchini Marekani.
Lengo la safari yangu kuelekea nchini Marekani ni kwenda kuwakilisha vijana na watoto dunia nzima kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na wanalizungumziaje swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi? Kwa kutokana na vile wanavyoelezea wao, mimi tayari niliweza kupata kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ningeweza kuwasilisha katika viongozi wa dunia ambao nitaenda kukutana nao.
Sawa sawa. Na kwa upande pamoja na kuchukua picha na kuweza kufanya mahojiano na wanajamii ambao wanazunguka maeneo hayo yaliyoathirika, kwa upande wa viongozi wa serikalini wanazungumzia vipi pia swala hili, na imani pia mmeweza kukutana nao?
Kwa upande wa viongozi wa serikalini, kutokana na yale maeneo ambayo tulikuwa tunatembelea, tunakutana nao, tunawahoji kuhusiana na wenyewe na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini mwisho wa siku wanaendelea tu kusema kwamba mabadiliko ya nchi yanatokea na tunatakiwa tutengeneze mbinu ambazo tunaweza tukaziepuka, lakini hakuna mikakati yoyote ambayo tayari walikuwa wameshaiweka ili tuweze kuondokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Asante sana dada Getrude Clement, na nikutakie maandalizi mema ya safari yako.
Asante sana na nawatakia usikilizaji mwema wasikilizaji wote wanaosikiliza Metro FM kwa sasa.
Kufikia hapo kipindi cha Sayari ya Watoto hatuna la ziada zaidi ya kuwashukuru Metro FM kwa kuweza kutupa muda wa lisali zima humu ndani ya studio, kukushukuru wewe msikilizaji ambaye umeweza kutusikiliza kuanzia pale 3 kamili mpaka sasa ni 4 kamili za asubuhi. Lakini pia nawashukuru watoto wenzangu humu ndani ya studio kwa kuweza kushirikiana nami kuhusiana na kipengele hiki cha majadiliano. Pia nawashukuru sana UNICEF kwa kutuwezesha sisi watoto kufika humu ndani ya studio, pia shirika la mtandao wa watoto na vijana Mwanza kwa kutuandaa vyema sisi watoto. Namshukuru pia msimamizi wangu Paulina Robert kwa kunisimamia vizuri, kwa kuweza kukuelimisha, kuburudisha msikilizaji wa Metro FM. Mimi naitwa Charles Elisante, nikutakie weekend njema. Mtazamaji, mimi naitwa Charles Elisante, ndo nilikuwa host wa kipindi, nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha leo Metro FM kilipoanza pale 3 kamili mpaka hivi sasa ni 4 kamili za asubuhi. Leo tumeweza kuzungumza vitu vingi humu ndani ya studio, nikiwa na mwongozo wangu hapa wa kipindi. Tumeweza kufanya mahojiano, tumejadili kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Bye bye.
Habari, kwa majina naitwa Paulina Robert Mashauri, nilikuwa msimamizi wa kipindi cha Sayari ya Watoto kwa siku hii ya leo tarehe 16 Aprili mwaka 2016. Kiukweli kipindi kimeenda vizuri. Kwanza nampongeza kaka Charles Elisante, amejitahidi, amefanya vizuri, ameongoza vizuri kipindi na kisha ameweza kutoa ushauri kwamba tufanye nini ili kuweza kuepukana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi.